Ukisikia neno corona, huu ni ugonjwa wa mlipuko na unasababishwa na virusi na huwa unashambulia sana mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo corona, hii milipuko imekuwa ikitokea na huu sio mlipuko wa kwanza wa kirusi cha corona, lakini virusi vina tabia ya kuwa vinabadilika badilika. Kwa hiyo corona zipo za aina tofauti ambazo zilishatokea huko zamani, lakini tofauti na hii zile hazikusambaa sana kama ilivyosambaa. Kwa mfano, mnamo mwaka 2003 kuna kirusi cha corona ambacho tunaita SARS, Severe Respiratory Distress Syndrome Coronavirus, ambayo ilitokea, nayo ilitokea nchini China na iliathiri sana China, lakini uzuri waliweza kuidhibiti mapema, kwa sababu ukiangalia kutokea ilianza March mpaka kufika Juni, Julai walishaweza kuicontain. Kwa hiyo hiyo haikusambaa sana. Lakini ukatokea mlipuko mwingine mwaka 2012 wa corona. Huu unaitwa MERS. Huu uliathiri sana sehemu za Saudi Arabia na uliua pia watu wengi, lakini bahati nzuri haukusambaa sana kama hii corona COVID-19 ilivyotokea sasa hivi. Kwa hiyo huu ni mlipuko wa tatu wa corona. Na haya magonjwa ya mlipuko yana changamoto zake, kwa sababu ugonjwa unapolipuka unakuwa ni mpya. Kwa hiyo unakuwa haufahamiki hasa duniani. Kwa hiyo unapotokea ndo wanasayansi wanaanza kutafuta, kuelewa huyu mdudu, kuelewa dawa zake, kuelewa kinga zake, kuelewa yeye mazingira yake ya kuishi, alitoka wapi. Kwa sababu ukiangalia hizo za nyuma, baadaye walikuja kuangalia kuwa zilitoka kwa wanyama zikaenda kwa binadamu. Kwa mfano huyo wa MERS alitoka kwa ngamia Saudi Arabia akaenda kwa wanadamu. Alivyoingia kwa wanadamu akasababisha madhara makubwa sana. Kwa hiyo huko COVID-19 alivyoanza, kwa hiyo watu walianza kumtafuta wanasayansi, kumwangalia ana tabia gani, anaanzaje
Kuhama.
kuambukizwa kutoka kwa mtu hadi mtu. Kwa hiyo COVID-19 ni kirusi ambacho kinaathiri sana mfumo wa upumuaji wa mwanadamu.
Okay.
Sasa mtu anapataje? Kuna njia kuu mbili za kupata COVID-19 au kirusi cha corona, au wanasema homa kali ya mapafu inayosababishwa na nini? Na corona. Na njia hizo ni kwanza ni kupata tunasema droplets, kwa Kiswahili kizuri ni kama unyevunyevu au yes, unyevunyevu ambao unatoka kwenye mfumo wa hewa kwa mtu, kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Na huu unaweza kusababishwa na mtu kukohoa karibu au kupiga chafya karibu. Yale majimaji yanayotoka kwenye mfumo wa hewa yanapoenda kwa mtu mwingine na kuingia kwake, yanaweza kusababisha mtu akaambukizwa. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, mtu anaweza kupata yale majimaji yanayotoka kwenye mfumo wa upumuaji ambayo yana wale virusi, sawa, kwa kutoka kwenye sehemu ambayo mtu alikohoa, mfano amekohoa kwenye meza ikadondokea pale, mtu akagusa, kwa bahati mbaya akawa amegusa na mikono, baadaye akajigusa sehemu za uso au pua au mdomo, akawa amepata wale wadudu ambao wanaambukiza hiyo homa kali ya mapafu. Kwa hiyo hizo ni njia kuu ambazo mtu anaweza kusababisha. Na kwa bahati mbaya nilikuwa nikipitia pitia na kusoma updates, na kwa sababu ndio wanaendelea kumsoma, alikuwa anaonyesha kuwa kuna baadhi ya sehemu ambazo yule kirusi anaweza kukaa hata masaa 72. Kwa mfano kwenye plastic, kuna pepa imetoka inaonyesha kwenye plastic anaweza kukaa masaa 72 bila kupoteza uhai wake, lakini alionekana anakaa kidogo sana kwenye kopa. Kopa ni shaba ambayo chini ya masaa 8 tu waliangalia hawakukuta kitu chochote. Lakini pia ukiangalia pale wanasema kwenye cupboard, kwenye meza, kwenye kabati, waliona baada ya masaa 24 hawakukuta yoyote. Kwa hiyo pale akai sana, lakini alionekana anakaa sana kwenye plastiki zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa sisi kama Watanzania, kwa sababu tayari imeshatangazwa na waziri kuwa corona ipo, na tofauti ya huu ugonjwa na zile corona nyingine, huu unaambukizwa haraka sana, ni very infectious ukicompare na zile za kwanza. Kwa hiyo huu unasambaa haraka ukilinganisha na zile za kwanza. Kwa hiyo sasa hivi kama Watanzania, kwa sababu upo na umeshatangazwa upo, na njia za kuambukizwa ni hizo mbili kuu, kwa hiyo tunatakiwa tujue namna gani rahisi ya kujikinga. Sasa dalili zake ni zipi? Ukianza dalili ya kwanza kabisa ambayo karibu wagonjwa wote asilimia zaidi ya 99 wanaipata ni homa.
Na dalili ya pili ambayo wanaipata ni kukohoa. Kikohozi kinaweza kikawa kikavu au kikawa cha kutoa makohozi, lakini 27% tu ndio wanapata kikohozi cha kutoa makohozi. Lakini dalili ya pili ni misuli kuuma, kupata uchovu, hizo ni dalili ya pili. Lakini kadri unavyoendelea mbele unaweza ukapata dalili ambazo ni kubwa zaidi, kama kupata ugumu wa kupumua na hatimaye ambayo inaweza kupelekea hadi kufariki. Kwa ukiangalia dalili za kwanza zile ni vigumu sana kuzitofautisha na za dalili za vitu vingine vya kawaida, kwa sababu tumekuwa tukiugua mafua, watu wanakohoa, watu wanapata homa, sawa, na kifua, watu wanabanwa.
Kifua ni hivyo hivyo, malaria ni hivyo hivyo.
Sasa yes, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mtu kujitofautisha mapema kuwa hii ni corona. Anaweza kujua nimepata mafua ya kawaida. Kwa hiyo inapofika kwenye ile hali ya tayari imeshafika kwenye hali ya amezidiwa zaidi, ndio anaanza kugundua hii sio. Lakini sasa kwa sababu sasa hivi ni mlipuko na umeshatangazwa, unapoona dalili hizo mwenyewe, kwa ni vizuri ukaenda kutafuta matibabu mapema, kwa sababu kadri unavyokaa unaweza ukaambukiza watu wengine.
Wengine.
Na ukiangalia mpaka unatoa dalili, unaanza kuonyesha dalili, kwa sababu kitaalamu kuna muda ambao mtu anapata maambukizi mpaka anapoanza kupata dalili ambayo tunaita incubation period. Kwa hiyo ni wiki mbili, ni siku 14, ndani ya siku 14.
Na ni muda gani? Siku 14.
Kwa hiyo kuna mwingine inawahi, kuna mwingine anachelewa, lakini ndani ya siku 14 ndo mtu anaanza kuonyesha dalili. Kwa hiyo kama mtu tayari ameshaonyesha dalili, anakuwa ni, wanasema anakuwa ni anaambukiza sana, more infectious ukompare na wale ambao hawana dalili. Lakini pamoja na wale ambao hawana dalili pia wanaweza wakaambukiza mtu kwenda kwa mtu. Kwa hiyo hapo tunatakiwa tuchukue tahadhari. Ukiangalia huu ugonjwa unavyoenda, sawa, wanaopata madhara makubwa sana ni watu ambao wana wazee sana, ambao kinga zao zina shida kidogo, ambao wengi ni wazee sana ama wana shida ambayo inasababisha kinga kushuka. Kinga kushuka kuna sababu nyingi sana. Unaweza ukawa lishe ni duni, kinga ikashuka. Unaweza ukawa una ugonjwa ambao ni wa muda mrefu, mfano kisukari, ambayo inasababisha kinga kushuka. Lakini pia unaweza ukawa na ugonjwa ambao ni HIV, virusi vya ukimwi, kinga inaweza ikashuka. Unaweza ukawa unapokea matibabu ya umefanyiwa upandikizi wa figo, ukawa unapokea yale matibabu, pia kinga inashuka. Kwa hiyo kinga kushuka na kuwa na magonjwa mengine ya muda mrefu kumeonyesha kuwa kunaendana sambamba na mtu kupata zile dalili ambazo ni kali. Kwa sababu nilikuwa na ukiangalia hata kuna ukiangalia ni idadi sana ya idadi dogo sana ya watoto ambao ni chini ya miaka 20 ambao wamepata corona, na ambao walipata hawakwenda kwenye ile hali ambayo ni hatarishi zaidi, yani severe. Kwa hiyo ukiangalia hata wengi ambao wanapata wanafika kwenye severe ni watu ambao umri wao kidogo umeenda 50 na kuendelea mbele. Sio kana kwamba mtu mweusi hapati, hapana.
Dokta, mimi nataka nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Umesema virusi hivi sio vipya, kwa sababu mwaka 2003 ulikuwa aina ya SARS, lakini pia 2012 MERS. Sasa hivi ni COVID-19. Nataka kufahamu, umezungumza kwamba huko mwanzoni kwamba ni wanyama ndio walikuwa wanahusiana kuwepo kwa mlipuko huu. Hujazungumza katika virusi hivi ya sasa hivi ni wanyama au kuna lingine ambalo limesababisha?
Bado tafiti zinaendelea, kwa hiyo bado hawaja conclude, bado hawajafikia hitimisho, kwa sababu bado kuna mijadala inaendelea, kila mtu anajaribu kutafuta na kuja hasa chimbuko lake ilikuwa nini, kwa sababu chimbuko bado hawajaja na chimbuko kamili. Kwa alitoka wapi? Kwa mfano wale wengine walijua huyu ametoka kwenye ngamia, huyu alitoka kwa paka, baadaye aina ya paka akahamia kwa binadamu, lakini huyu bado wanatafuta chanzo chake hasa chimbuko ametoka kwenye aina gani.
Na ile ilikuwa ni kwamba anatoka kwa mfano kwa ngamia, ni baada ya kumla au kumshika, au ilikuwa mahusiano yao ilikuwaje mpaka wakapata hayo maambukizi kwa hizo takwimu za nyuma?
Kwa sababu hawa virusi wanaweza wakawa kwa wanyama kwa muda mrefu, sawa, lakini wakawa hawajaanza kuonesha madhara kwa binadamu. Na sio hawa tu, wapo wengi virusi wa tofauti tofauti, lakini pale anapohamia kwa mwanadamu anabadilika, yani strain, Kiingereza wanasema strain, wana vimagrupu group, vimakundi makundi vidogo vidogo ambayo tunaita strain kitaalamu. Kwa hiyo strain zinabadilika kwa sababu wana hali ya hewa inabadilika, wanabadilisha hata mifumo yao ya DNA, tunaita mutation, wanaundergo mutation. Kwa hiyo wanapobadilika ndo wanaweza wakaleta madhara. Kwa hiyo mara nyingi wale ilionekana ni kugusa, kutoka walimgusa kutoka kwa hiyo akaja kwa binadamu, kwa hiyo akaendelea kusambaa kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu mwingine.
Okay. Sasa daktari, hebu tufahamishe pia kuhusiana na, umesema ugonjwa unasambaa kwa haraka. Vipi kuhusu, sijui niseme ndio ni uwiano au possibility ya kupona ni kubwa zaidi au ni ndogo zaidi mtu atakapopata?
Okay. Ukiangalia takwimu, hata walioumwa 81% ya waliopata COVID-19 wote walikuwa na mild symptoms. Mild symptoms ni dalili ambazo ni za kawaida sana ndogo, ambao wanapona. Sawa, wanapona. Kwa hiyo mtu akishapata zile dalili, kwa sababu ugonjwa hauna dawa ambao unasema unaua au COVID-19. Tunachokifanya kitaalamu tunaita supportive management. Kwa hiyo unatibu dalili. Kwa akiwa na dalili hii unaanza kudili na hiyo dalili mpaka pale ambapo anaweza akawa sawa. Kwa hiyo ukiangalia asilimia 81 ya wagonjwa walipata magonjwa mild symptoms, na ukiangalia 14% walipata moderate, ile ya kati, sawa, dalili zile za kati, lakini 5% ndo walienda kwenye severe symptoms. Kwa hiyo ukiangalia hata kuna watu wengi sana, hata ukiangalia takwimu kuna watu wengi, kwa mfano mpaka sasa hivi kuna 179,000 watu ambao wameugua, umeona, worldwide, ambao ni 7,426 ambao wamefariki.
Worldwide.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanaugua lakini wanapona.
Nataka kufahamu uhusiano, umezungumza jinsi ambavyo nasambazwa hivi virusi. Uhusiano wa kujishika, kwamba tumeambiwa tusishike maeneo ya usoni, puani, mdomoni.
Ndio unashika hivyo sasa.
Sasa yani ndio sasa nifanyaje?
Tufanye hivi bwana na Jose.
Jamani, kwa kweli elimu hii ni ngumu, lakini tunapambana.
Mbona unakuwa hivyo Jose? Yaani unatoa elimu afu na unashika.
Daktari tusaidie. Kwenye macho hii kuna uhusiano gani? Maana tumesema kwamba kwa labda kwenye chafya sawa, inawezekana labda kwa njia ya hewa. Sasa kwenye macho tumepewa tahadhari pia.
Tunaweka tahadhari sehemu yote ambayo ni wazi, hasa sehemu za sura, kwa sababu sehemu za sura ndio kuna njia rahisi, kwa sababu unaweza ukashika hapa baadaye ikaingia kwenye mfumo wa hewa. Kwa hiyo tunasema usiguse maeneo hasa ya uso, kwa sababu ukigusa maeneo ya uso unakuwa unatengeneza, unaweka urahisi wa virusi kufika eneo ambalo vinaweza vikaingia kirahisi. Yes.
Nasema wanatibu, madaktari wanatibu symptoms. Lakini tunasikia kwenye mitandao wanasema eti dawa imepatikana, sijui ni chanjo, sijui ni, hebu tueleze pia kuhusiana na taarifa hizi.
Chanjo imeanza majaribio.
Unajua chanjo inapoanza kutengenezwa, chanjo ina phase nyingi, kwa sababu kwenye clinical trial kuna phase 5. Kwa hiyo utaanza phase ya kwanza kujua chanjo, umeanza kuielewa chanjo, hiyo ni phase ya kwanza. Baadaye utaanza kuijaribu chanjo kwa watu ambao sio binadamu, sawa. Baadaye utatoka hapo utaijaribu chanjo kuangalia tu ina madhara kwa binadamu au haina madhara, inatokaje mwilini ikishaingia, inameng'enywa vipi mpaka inafika hatua inatoka. Ukitoka hapo unakuja kuangalia ina effect, yani yenyewe kwa binadamu inatengeneza, yani ile chanjo yako inaweza ikazuia ule ugonjwa kwa binadamu, na afu unaweza kuijaribu kwa watu wengi, ndio baadaye unakuja kusema hii chanjo inafaa, sasa tuipeleke. Kwa hiyo ni mchakato mrefu, sio mchakato mfupi. Kwa hiyo bado wanachakata, bado wanafanya, wako maabara. Na unajua inapotokea hivi, wanasayansi, kila mwanasayansi anatamani awe wa kwanza, kwa sababu awe wa kwanza kuja na hiyo kitu, kwa sababu ukishapata ile kitu, umepata wewe ndio chanjo, maabara yako imetoa ile chanjo, hautasahaulika ulimwenguni.
Yeah.
Ni historia.
Miaka nenda rudi, utabaki kwenye historia.
Ushaika historia.
Kwa
Dokta, katika ufafanuzi wako sasa, baadhi ya watu wanaamini kwamba vitakasa mikono ni dawa. Labda ufafanuzi wako sasa pale na matumizi yake. Sasa tumeona taharuki kwamba watu wanakimbilia kama vile sasa hii ndo ni dawa.
Wengine wanataka hadi kuogea sasa.
Sasa mtu
Na mtu anaamini akitumia hiyo kitakasa mikono ama sanitizer ndo amepona. Yaani ndo hana ugonjwa.
katika kujikinga, kama tunavyoona, lengo ni kukata namna ya kuhamisha kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu, au kutoka namna ya maambukizi. Lengo kubwa ni kukata maambukizi ya hivi virusi, na njia zipo tofauti. Njia ya kwanza, unahakikisha unaosha mikono yako mara kwa mara. Kwa nini wanasema mara kwa mara? Nitajibu, nitaenda sambamba na huyu mtu wa pesa. Kwa sababu mwingiliano wa mtu kushika sehemu au kushika mahali sehemu yoyote ni ngumu sana kujua hapa niliposhika kuna virusi au hakuna. Na ndio maana shirika la afya linakwambia ni vizuri ukiosha mikono mara kwa mara.
Na pale ambapo hamna maji na sabuni ndio tunasema unatumia nini? Sanitizer. So sanitizer kazi yake ni kuua vile vimelea ambavyo vipo kwenye mikono ili visihame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana kwa maeneo ambayo wameanza kudhibiti, unapoingia unaosha mikono, unapotoka unaosha mikono. Na lengo ni kwamba kama unaingia usiingie na usilete maambukizi, na kama ndani kulikuwa na maambukizi unapotoka usipeleke maambukizi. Kwa kama nilivyosema awali, hawa virusi wanaweza kukaa kwenye maeneo safi, sehemu ambazo ni ngumu kwa vitu ambavyo sio hai, kama kwenye meza, kwenye sehemu yote ambapo mtu anaweza kukohoa au akapiga chafya akaweka yale maji maji yanayotoka kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo kuosha mikono ni muhimu, na sanitizer inazuia wewe ambayo kama uligusa sehemu ambapo kuna maambukizi usihamishe maambukizi kuyapeleka sehemu nyingine. Hicho ni kitu cha msingi. Lakini pia tunashauriwa kutokuwa kwenye mikusanyiko, na mara nyingi tunaambiwa tukae umbali kidogo, tusiingie sehemu ambazo tutakuwa karibu kwa futi 6 ambazo ni kama mita 2. Unapokuwa karibu na mtu mwenye dalili za ndani ya mita 2, maana yake unaongeza uwezekano wa wewe kupata yale majimaji kutoka kwa njia ya hewa kwenda kutoka kwa mtu aliye na maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Na ndio maana tunashauriwa kutokukaa kwenye mikusanyiko ya watu wengi, na ndio lengo la kuepuka mikusanyiko. Kwa lengo kubwa tunataka watu wasiweze kuambukiza kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo tunasema unavaa maski. Sasa maski anavaa mtu gani? Maski havai kila mtu. Sawa. Hii lazima kila mtu ajue. Sio tu ukikaa unavaa maski, kila mtu anavaa maski. Sasa hapana. Maski tunavaa wakati gani? WHO anasema kuwa maski itavaliwa tu, sawa, na watu aina mbili. Moja, kama mtu anamhudumia mtu ambaye ana dalili za virusi vya corona, anatakiwa kuvaa maski. Na unapovaa maski lazima iendane sambamba na njia nyingine za kujikinga kama kuosha mikono. Kwa hiyo usiishie kuvaa maski ukaendelea kujigusa usoni ukajua, au usioshe mikono ukajua uko salama sana. Hapana. Kwa hiyo lazima iendane na hizo njia nyingine za kujikinga. Lakini pia mtu wa pili ambaye anatakiwa kuvaa maski ni mtu gani? Ni mtu ambaye tayari anaona yeye ana dalili, sawa, ambazo anahisi zinaweza zikawa za nini? Za corona. Kwa hiyo yule anatakiwa kuvaa maski ili kuepusha kuhamisha virusi kutoka kwake kupeleka kwa watu wengine, kwa sababu lengo hapa ni kuzuia maambukizi. Kwa maambukizi yanaweza katoka kwa huyu kwenda kwa huyu, kwa wewe kumhudumia, au yeye tunamzuia yeye asikuambukize wewe na wewe usipate kutoka kwake. Kwa hayo ndo makundi mawili ambayo Shirika la Afya Duniani linapendekeza ndio wavae nini? Maski. Kwa hizo ni njia. Na ndio maana ukiangalia sio kila sehemu watu wanavaa maski. Sababu ukivaa maski kila sehemu, kwanza maski zenyewe zitaisha hapa.
Sasa huko Bongo sasa ndo fashion.
Na
Alafu hiyo dokta, hizo mask zenyewe kuna aina, maanake kuna wakati wanasema hiyo sio yenyewe.
Kuna N90 nini sijui.
Tulikuwa tunatembelea jana supermarket, wanasema sio hiyo, hii inatakiwa hii, hebu tuelimishe hapo.
kuna zile za afya ambazo zinatumika, kwa sababu unaweza ukatumia, kuna hizi wanatumia za kawaida za kuzuia vumbi na nini, lakini kuna zile ambazo zina antiseptic. Unaona ndani ina blue, alafu nje ina upande mmoja ina nyeupe, nyingine ina blue.
Yes.
Kwa hiyo ile blue ile ni eneo ambalo lina antiseptic, kwa hiyo lina kinga.
Okay. Kwa ile blue inatakiwa ikae nje.
Inategemeana sasa wewe unazuia wewe kumwambukiza au unazuia kuambukizwa. Kwa mfano kama mimi nakuhudumia wewe una corona, ni vizuri ile blue ikakaa nje ili usiniambukize. Lakini kama mimi ndio na maambukizi, sawa, ikakaa ndani ili nisikuambukize.
Blue ikakaa ndani. Vida, unaona elimu hiyo nyingine?
Daktari, hebu tafadhali rudia hapo.
Hata mimi mwenyewe kwa sababu tunaona watu wameanza kuchukua tahadhari, wanavaa mask. Inawezekana hawajaelewa elimu kwamba sio usivae tu mask alafu hujanawa mikono au hujapaka hiyo nini vitakasa mikono. Kumbe kuna umuhimu, lazima hivyo vitumike, lakini pia kama unamhudumia mtu. Sasa hebu tuelekeze vizuri hapo.
Hey, nilichokisema ni kwamba hata kuvaa mask nako kuna tekniki zake. Sawa. Sio zile maski zina pande mbili, kuna upande una blue ambao ndo una antiseptic na kuna upande ambao ni nyeupe.
Ndio.
Sasa inategemeana wewe una kwa mazingira gani.
Unavaa kwenye mazingira gani?
Kama mimi ndo nahisi na dalili, ni vizuri ile sehemu ya antiseptic nikaiweka kwa ndani ili
Ndani.
Ambayo ndio ya blue sasa.
yes.
Na kama mimi nina wewe ndio yani unamhudumia, ni vizuri ile eneo la antiseptic likakaa kwa nje, kwa sababu ndio linazuia virusi visifanyeje, visiingie.
Unamhudumia sasa.
Na pia kuna namna ya kuvua zile maski, sawa? Kwa sababu lazima ujue namna ya
Tena hiyo darasa
Darasa huru.
kuivua unapokuwa umeivaa ile maski, sababu unaweza ukajikuta badala ya kusaidia umetapakaza virusi zaidi badala ya kukinga. Kwa sababu unapoivaa tunategemea, kwa mfano kama uliivaa kwa kukinga mtu usiambukizwe, kama unamhudumia mtu mwenye virusi vya corona, virusi vitakuwa sana kwa nje. Sawa. Kwa hiyo unapoivua unatakiwa uepuke sana kugusa lile eneo la nje. Kwa hiyo unapoifungua, kwa mfano umeifunga, kuna zile za kuweka laba hapa zinakuwa na kama vilastiki, alafu kuna zile za kufunga. Umeifungua, unavyoifungua unatakiwa usiguse hii sehemu ya nje kama ulikuwa unajikinga. Alafu unaitoa, unaitumbukiza kwenye dustbin ambayo limefunikwa.
Na tunavaa kwa muda gani?
Sasa inategemeana muda ambao, kwa sababu wanashauri kama utahisi inapata unyevunyevu unaweza ukabadilisha. Ndio. Kwa hiyo ukimaliza hapo unashauriwa tena kuosha mikono, sababu inawezekana kwa namna moja au nyingine umejigusa.
umejigusa. Yes.
Nadhani hapo nimeeleweka.
Hapo tumeelewa vizuri.
Hapo tumeelewa. Na bila shaka watazamaji watakuwa wameelewa.
Sasa kuna watu wameuliza kuhusu pesa. Ndio maana tunashauriwa uoshe mikono mara kwa mara na uepuke kujigusa sehemu ambazo zinaweza kusababishia sehemu za uso. Kwa hiyo kama utaosha mikono mara kwa mara, kwa sababu haujui huyu mtu hii pesa ina wadudu au haina, kwa sababu hauna microscope wala kujua kuwa namna yote ya kujua. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa tuoshe mikono mara kwa mara, kwa sababu kama mtu kweli alikohoa hivi kwenye mkono wake akaigusa pesa, akikuletea anakuletea na virusi vipo. Kwa hiyo ni muhimu sana tunashauriwa tuoshe mikono mara kwa mara. Lengo lake ni hilo, kuwa hujui ulipopagusa kuna virusi au hakuna. Changamoto kubwa ilikuwa kuna mtu kauliza hapa, vipi wanandoa? Ni swala la msingi sana la kulielewa, kwa sababu haya mambo yamesababisha taharuki.
Yes.
Badala ya watu kujikinga, watu wamekuwa wanaogopa. Kwa hiyo watu wamechanganyikiwa. Sasa badala ya sisi kuwasaidia watu waelewe, tumewachanganya na watu wamechanganyikiwa, kila mtu anajaribu, haelewi nini cha kufanya. Kwa hiyo wakati gani tunatakiwa kutengana? Ndio maana tunaambiwa tuepuke misongamano, kwa sababu kule kwenye misongamano haujui, huwezi ukajua mtu amepita wapi. Sawa? Mtu amekutana na mtu mwenye COVID-19 au hajakutana naye. Kwa mtu ambaye ni mwanafamilia, ni mke na mme, ambao hakuna sehemu yoyote ambao wamepita ambayo wanadhani inaweza ikawa ina eneo ambalo lina maambukizi, cha kwanza, au hana dalili yoyote, hakuna haja ya kumtenga. Kwa sababu mtu ambaye tunamtenga ni yule mtu ambaye tayari tunahisi alikotoka anaweza kawa amepata maambukizi. Kwa hiyo tunamtenga kwa hizo siku kama 14. Sawa. Kwa lengo letu ni kuangalia kama kweli atapata hizo dalili za nini? Za maambukizi ya homa hiyo ya mapafu. Sawa, ndio lengo la kutenga. Lakini kama mtu hajaenda sehemu ambapo kuna maambukizi, mtu hajakutana na mtu mwenye maambukizi, hakuna haja ya kumtenga.
Nimeona baadhi ya wabunge Kenya jana waliwatenga wabunge ambao wametoka katika hizo nchi ambazo zimeambukizwa. Kwa wakamwambia spika wa bunge kwamba sisi kwa kuwa fulani na fulani na fulani wametoka hizo nchi, kwa kweli tungeomba wakae pembeni mwa karantini. Lakini lilitekelezwa. Lilitekelezwa.
Lakini si walipimwa kwenye viwanja vya ndege, si kuna vile vipima joto?
Waliambiwa sasa joto halikudetect. Inawezekana mbona la Isabella wa Arusha haikudetect alipokuwa airport, lakini baadaye hali imekuja kuwa tofauti.
Joto ni mpaka uwe na dalili. Sasa kuna ile hali na tunaita incubation period, ule muda kutoka ulipopata mpaka kupata dalili, pale kati unaweza ukawa umepata virusi lakini havijaanza kuonyesha dalili. Kwa hiyo ukapimwa kwa joto ukaonekana uko vizuri, lakini kumbe tayari ulikuwa na maambukizi ambayo yalikuwepo kwa ndani. Kwa hiyo baada ya muda yakaanza kujiona, dalili zikaanza kuonekana. Na ndio maana
Daktari, mimi nina swali, umeweza kujibu hilo? Samahani nimekukatisha.
yes, mtandao.
Maana wanandoa walikuwa na wasiwasi tayari wameshaondolewa wasiwasi.
Wameshaondolewa wasiwasi jamani, wanandoa mpaka awe na dalili mwenzako ndio anza kumtenga tu mwenzako.
Hapana, bado mapema namna hii.
Baba nitakurudisha leo. Tunashauriwa kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara. Swali langu la msingi ni kwa nini tukinawa mikono na sabuni tunasema kwamba hivyo virusi vitapotea? Yaani kwa nini maji na sabuni yanaondoa hivyo virusi?
Sabuni kwanza, sabuni yenyewe ni detergent, kwa hiyo inaua baadhi ya vimelea. Sawa, sabuni kama sabuni. Lakini pia unapokuwa unaosha mikono, kama kuna vimelea vinatiririka. Kwa hiyo pia sabuni inaua, lakini pia unakuwa unarahisisha vimelea kama vilikuwepo vinaweza vikatiririshwa na maji. Kwa lengo ni kuua vile vimelea au kuviondoa kwenye mikono.
Umesema kwamba dalili ni kuanzia siku 1 mpaka siku 14. Kwa mtazamo wako, kwa labda wageni wanaoingia nchini, uone kuna kila sababu kwamba kwa sababu anaweza akawa ameingia akawa na maambukizi lakini dalili hazijaonekana. Na umesema kile kipima joto kina uwezo wa kuanza kusense mara baada ya dalili. Uone kwamba kuna kila sababu wageni wanaoingia nchini sasa waweke kwanza kwenye karantini ndani ya siku 14 ili tuweze kupata hii ya kukabiliana na hali hii iweze kuenda kwa haraka.
Asante. Hii nianze swali la nianzie hilo kuwa kuna haja ya kuwaweka, kwa sababu hata katika njia za kujikinga, moja ya njia ambayo inashauriwa ni kuepuka safari ambazo sio za lazima, hasa kuelekea yale maeneo ambayo tayari yameathirika na COVID-19. Na kuna haja ya kupunguza hizo safari kwa sababu kama tulivyoona kuna hii muda ambao kutoka ulipopata mpaka dalili kuonekana. Kwa hiyo ukienda unaweza kupita airport vizuri, lakini kufika mbeleni baada ya siku kama 5 hivi baada ya kupita ukaanza kupata dalili. Kwa hiyo kama njia nzuri, mimi ningekuwa nasema tunaweza tukazuia movement kabisa, yani watu wasiweze kwenda sehemu ambazo zina virusi kuja sehemu ambazo hazina virusi. Kama kuna uwezekano, ingekuwa ni njia bora zaidi ya kuzuia
Kusambaa kwa
kusambaa kwa virusi. Lakini kwa sababu kuna mikataba sijui ya wanajua wao, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuambia kuwa haturuhusu mtu kuingia. Lakini kwa njia nzuri, mtu akitoka maeneo kama hayo ambayo yana tayari na maambukizi, ni vizuri akakaa kwenye sehemu ya uangalizi kwa siku 14. Baada ya hapo akaangaliwa hana dalili, akaendelea kujichanganya na watu wengine.
Tumeona lakini baadhi ya nchi, nadhani Kenya pia wao wageni wanaokuja wanakuwa quarantined, lakini kwa gharama zao wenyewe. Ndani ya siku 14 kama hataonyesha dalili then anaruhusiwa kuendelea na shughuli zake.
Na hiyo ndio njia nzuri, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza kuruhusu kwa kupima joto, kwa sababu ile ni homa, homa ni mpaka dalili. Watu wakaingia baada wakaanza kupata dalili na wakasambaza zaidi.
Kuna yule aliuliza kuhusiana na ile ya kitambaa.
Yes, mask. Unajua kitambaa kama huna tafiti huwezi ukasema hii inazuia au haizuii. Mpaka ile maski inatoka kusema hii inazuia, walijaribu mara nyingi. Kwa hiyo ile kitambaa wanaotumia sijaona sehemu ambapo imeshauriwa utumie kitambaa. Kwa hiyo siwezi nikasema inazuia au haizuii mpaka ipite kwenye tafiti tuthibitishe tuone kama inaweza ikazuia au haizuii.
Okay. Mtazamaji, kupitia 0735 300 304 tapokea tu simu mbili za mwisho kwa kuwa muda nao si rafiki kwetu. Kupitia 0735 300 304, tafadhali ukipiga simu punguza sauti ya televisheni hapo nyumbani ili tuweze kusikilizana. Napokea simu mbili tu za mwisho na muda sio rafiki kwetu, lakini wakati tunaendelea kusubiri simu, ngoja nimuulize daktari swali hapa. Niliona taarifa moja walitoa WHO, shirika la afya duniani, wakasema kuna benki moja ya Uingereza kama sikosei, ilitoa taarifa kwamba ni vyema zaidi pia hata wafanyabiashara wakapunguza matumizi ya kutumia noti. Vyema zaidi wakatumia pesa za kimtandao. Hata Kenya nimeona pia walikuwa wanahimiza watumie pesa za mtandao pamoja na kadi na nini, kwa sababu wanasema pia kwenye noti kuna uwezekano pia wa virusi vile kukaa kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu nimesoma na mimi sio mtaalam, tungependa pia kupata taarifa. Inawezekana pia nimesoma na kuna mwingine pia amesoma. Sasa inawezekana kuna mtu anaogopa hata kushika sasa noti, mwingine anaogopa hadi kufanya biashara akiogopa kwamba kunaweza kuwa na maambukizi ama virusi ndani ya zile noti.
Na hapo hapo dokta, na mimi nimesoma pia kuna sehemu kwamba kwenye sakafu kwamba kuna kirusi kinaweza kukaa kwa mfano kwenye tiles kwa siku 9. Umeelewa? Kwa hiyo hebu tusaidie hilo la noti na hilo la sakafu, au inawezekana ni katika mchakato wa tafiti au.
Yes. Kwa tafiti ambayo nimeona imetoka, ambayo walikuwa wanaangalia maambukizi, kweli kirusi kinaweza kukaa sehemu kwa muda. Ndio hiyo imeenda hadi kuna ambacho kimetestiwa kinaenda kwenye plastiki mpaka masaa 72. Masaa 72 ni siku 3. Kwa hiyo Kwa nini wanasema tu discourage kutumia matumizi ya cash? Kwa sababu hawa virusi wanaweza kukaa. Kwa hiyo mtu anaweza kawa amejikolea kwenye mikono ana virusi akashika cash, then akakupa, sawa, na wewe ukashika. Kwa hiyo ukashika ukapata wale wadudu. Kwa hiyo kama hutaosha mikono na wewe ukajishika, unaweza ukapata maambukizi. Kwa hiyo maambukizi kwa njia hiyo unaweza ukapata. Na ndio maana kwa yale maeneo ambayo tayari yana virusi sana, wanasema ikiwezekana watu tumie electronic. Lakini kama huna maambukizi, ukitumia keshi huwezi ukaambukiza. Kwa hiyo hiyo ni kwa wale watu ambao wana nini? Wana maambukizi. Na ndio maana kama WHO wametoa hiyo kama moja ya suluhisho.
Nipokee simu hii hapa. Hello. Hello.
Halo,
Habari ya asubuhi.
salama, habari.
Salama, tunazungumza na nani? Uko wapi?
Nazungumza na Oscar, niko Mandera, Tanga.
Karibu sana Oscar, tafadhali uliza swali lako.
Bana, mimi nashukuru sana kupata elimu kupitia kwa waziri mkuu, lakini cha kushangaza kwamba wanafunzi tena hawaendi shule tena. Waziri mkuu jana akakataza, lakini sasa wanaambiwa waende shule tena wakati iko sawa hiyo?
Tafadhali ongeza sauti, hatujakusikia vizuri. Hello.
Na mtandao kidogo hauko sawa kuhusiana na
Yeah, amezungumzia kuhusu shule, sijui
Wanafunzi,
shule, lakini hatujampata.
wanafunzi, sijui wameambiwa wasiende, sijui wengine wanaenda. Hatukusikia vizuri swali lako tafadhali. Hello. Hello.
Halo,
Habari ya kwako?
salama, unaongea na Upendo kutoka Mbeya.
Karibu sana Upendo, tafadhali ongeza sauti yako na tunakusikiliza.
Swali langu ni kwamba zamani nilikuwa nauliza
Ndiyo.
kwa sisi wenye watoto wadogo tunawezaje kuwakinga watoto ambapo inatakiwa lazima tutoke nao kwenda sehemu?
Sawa sawa, una swali lingine?
Ndio swali langu. Hapana, ni hilo hilo.
Haya, asante. Sikiliza, majibu yatatolewa hivi punde.
Asante.
Aha, tunashukuru sana. Alikuwa ni mtazamaji wa mwisho. Kulingana na muda wetu hauturuhusu. Karibu daktari, tujibu swali hilo.
yes, asante. Na nianzie swali, kwa nini waziri mkuu shule zimefungwa? Watu wanaweza wasielewe, kwa sababu kama tulivyosema awali, huu ugonjwa unasambaa haraka sana, na unapowakusanya wanafunzi, mfano kwa sisi ambao tulikuwa shule parade, uwezo ukasema mtu akae kila kutoka mwanafunzi hadi mmoja wakae zaidi ya mita 2. Kwa hiyo watakuwa wamekusanyika pamoja. Kwa kama mtu ana maambukizi akikohoa anaweza kusababisha maambukizi yakasambaa kirahisi zaidi. Na ndio maana waziri mkuu akatangaza wafunge shule zote kwa hizi siku kupisha ile vuguvugu. Na kufunga shule tu hakutoshi. Wale huko nyumbani wajitahidi sana kuepuka mazingira ambayo kuna mikusanyiko sana. Sio tumefunga shule basi watu wakakusanyike isivyo lazima. Hapana. Kama kuna mikusanyiko isiyo lazima kwa sasa hivi sio mahala pake, kwa sababu kama tutakusanyika tunaweza tukasababisha maambukizi yakaenda haraka zaidi. Hicho ni kitu cha kuangalia pia. Ameuliza kuhusu watoto. Njia za kujikinga ni zile zile, kwa sababu njia za maambukizi hazijabadilika. Kwa hiyo kikubwa ni kuepuka. Kwanza uhakikishe mikono yako kila unapomhudumia umenawa, ili usije ukamwambukiza ukachukua sehemu kupeleka, kwa sababu bahati nzuri watoto mpaka umhamishe. Kwa hiyo wewe wakati unamhudumia hakikisha umenawa mikono vizuri, na kama una maji eneo hilo hakikisha umepaka sanitizer yako vizuri na kuhakikisha mikono yako iko salama wakati wa kumhudumia. Epuka kumpeleka sehemu ambapo kuna misongamano ya watu wengi ili asipate maambukizi kwa njia ya hewa, ya maji maji yanayotoka kwenye njia ya hewa yanaporuka kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Kwa hiyo ukichukua hivyo, ukiepuka kumpeleka kwenye misongamano, ukahakikisha unanawa muda wote wakati unamhudumia, mtoto atakuwa salama, kwa sababu muda mwingi mzazi unajua mtoto yuko wapi na movement za mtoto ni rahisi sana mtu kuzijua.
Haya, daktari, tunashukuru sana kwa sababu ya muda wetu tunafikia ukomo kwa sasa. Tukushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tunashukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi tangu tunaanza kipengele hiki cha mgeni wetu wa leo, na tulikuwa na udhamini mkubwa wa TRA. TRA tunajenga maisha yako. Tulikuwa naye Dr. Eli Josephat kutoka Chama cha Madaktari Tanzania, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa corona ama virusi vya corona ama COVID-19.